Habari ndugu yangu, rafiki, mtazamaji, mpenzi wa channel yangu, asante kwa kuangalia video hii. Naitwa Victoria Ishengoma. Leo ni siku ya Jumamosi na nimependa nikuonyeshe vitu ambavyo unaweza ukafanya siku ya Jumamosi unapoamka asubuhi. Mimi baada ya kuamka asubuhi katika siku yangu ya leo, of course siko nyumbani, niko safarini kikazi, lakini katika siku hii ya leo asubuhi hii, baada ya kuamka na kumshukuru Mungu na kufanya maombi na kusoma neno, nimeona niweze kufanya facial mask kwa kutumia ndizi pamoja na limao, na nimependa nikushirikishe wewe pia. Unaweza pia ukatumia maski hii. Ndizi ni kitu kizuri na ni tunda ambalo lina faida nyingi na lina vitamin, lakini pia lina madini nyingi ambazo zinaweza kukuwezesha kuboresha ngozi yako ya uso. Na limao pia lina faida nyingi kama kukata mafuta, unaweza kuboresha pia ngozi yako ya uso. Maski ni kwa ajili ya ngozi aina zote. Ndizi inaweza kusaidia kuondoa wrinkles, kuondoa pimples, lakini pia kuondoa mafuta kwenye ngozi na kuifanya ngozi yako iwe laini na nyororo. Kwa hiyo karibu na fuatilia uweze kuona ninachofanya. Na hapa ninayo ndizi pamoja na limao. Nilichokifanya, nimechukua ndizi nikaimenya kama unavyoziona, alafu ndizi ilizoiva vizuri nikamenya, nikachukua na kipande cha limao. Lile ganda la ndizi nilivyolipata nikakwangua juu, nikapata nyama ile ya ndani nzito kama unavyoona, na nikachukua limao nikakamulia hapo na nikapata mchanganyiko huo, na mchanganyiko huu ndio nitautumia kupaka usoni. Lakini kabla sijapaka, nimenawa uso wangu na maji tu. Sipendi kutumia sana sabuni kwa sababu sabuni zina chemicals na sabuni zinasababisha pia ngozi ya uso iharibike. Kwa hiyo nimenawa na maji mengi, napenda kunawa na maji mengi ili kutokuharibu ngozi. Na baada ya kunawa nimefuta uso na tishu. Tishu ni nzuri kwa sababu ni safi. Ukitumia mataulo wakati mwingine unatumia na mwilini, kwa unaweza ukapeleka bakteria usoni. Kwa hiyo tupendelea kutumia tishu usoni au uwe na taulo la uso peke yake. Basi nifuatilie, nitapaka maski na nitakaa dakika 15 mpaka 20 na nitakwenda kuosha na ngozi yangu itakuwa ni vizuri, itakuwa imekuwa nzuri. Pendelea kufanya hii kila siku, haina shida na haina madhara yoyote, bali itaboresha ngozi yako na kuifanya iwe pate virutubishi mbalimbali na kuifanya kuwa nzuri. Karibu sana. Naomba kama huja subscribe kwenye channel yangu basi usubscribe na ufuatilie. Huwa ninafundisha vitu mbalimbali kuhusiana na maisha ya kiroho, lakini pia masuala mbalimbali ya maisha kwa ujumla, afya, urembo, fashion na maneno ya Mungu kwa ajili ya kumuinua mwanamke, kumwezesha mwanamke, lakini pia kumwezesha binti aweze kujitambua na kuweza kufikia hatima yake ambayo Mungu amemkusudia. Asante kwa kufuatilia channel hii, ninakushukuru na karibu tena, nitakuletea matokeo muda mfupi. Basi ndio hivi ninavyopaka mchanganyiko wangu, na nitafanya hivyo kwa uso mzima. Baada ya kumaliza kupaka, basi nitakaa nao kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Naweza kukaa zaidi ya hiyo ninavyopenda mwenyewe. Basi hivi ndivyo nimepaka na nimepaka mpaka shingoni. Ni vizuri unapopaka upake mpaka shingoni kwa sababu uso wako unavyoonekana ni vizuri na shingo yako ikaonekana hivyo hivyo. Urembo ni mwili mzima. Kwa unaposhughulikia uso, shughulikia na angalau hata shingo.
Na utakaa nayo kwa muda niliokueleza 15, dakika 15 mpaka 20. Lakini pia wakati unakaa hizo dakika